Shama. Imba Elohim, Adonai, Shama, Shama, oh, Imba Elohim, Imba Adonai, Shama, oh, oh, Imba Elohim, Adonai, Shama. Oh, one more time. Imba Elohim, Imba Adonai, Shama. Hallelujah. Oh, Imba Shama. Oh, Imba Shama. Oh, Imba Shama. Oh, Imba Shama. Oh, Imba Elohim, Imba Adonai, Shama. Oh, Imba Elohim, Imba Adonai, Shama. Oh, Imba Shama. Oh, Imba Shama. Oh, Imba Shama.
Haleluya.
Oh, Imba Shama. Oh, Imba Shama. Oh, Imba Elohim, Imba Adonai, Shama.
Asante Jehova,
Oh,
asante Mungu wetu,
Imba Elohim,
asante sababu umeruhusu katika magharibi ya leo, umeruhusu Bwana katika magharibi ya leo.
Imba Adonai,
Acha basi utumike mahali hapa katika magharibi ya leo.
Shama.
Tunakupa Bwana madhabahu hii, tunakupa kanisa hii Bwana. Wewe mwenyewe Bwana uongoze, useme Baba na watoto wako.
Oh, Imba Elohim, Imba Adonai,
Ndio kwa maana tunakuabudu katika magharibi ya leo, ndio maana tunakuinua na tunakusifu katika magharibi ya leo, sababu uko Shama kwetu, uko Shama Baba, uko Shama kwetu, uko Shama kwetu, uko Shama kwetu, uko Shama kwetu, uko Shama kwetu Jehova.
Shama. Oh, Imba Shama. Oh, Imba Shama.
Acha watoto wako wajazwe Roho katika magharibi ya leo. Acha watoto wako wajazwe Roho katika magharibi ya leo.
Oh, Imba Shama.
Acha watoto wako wajazwe Roho, wajazwe Roho katika magharibi ya leo, wajazwe Roho katika magharibi ya leo.
Oh, Imba Shama.
Jaza watoto wako katika magharibi ya leo.
You are our mighty God.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele.
We thank you, Lord. We thank you, Lord, for this opportunity tonight.
Hallelujah. Asante Yesu.
Amen.
Thank you, Lord. Thank you, mighty God.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Tunaweza kuenda na lugha moja tafadhali. Amina.
But it is any English people tonight? Oh, I see. We have English people.
Itafsiri tu.
Yeah, we have to go with two languages tonight.
Tutaenda na lugha mbili.
But thank you for coming tonight.
Asante kukuja.
Thank you for coming in Philadelphia Miracle Center.
Asante kukuja katika kanisa la Philadelphia Miracles Ministries.
But I always pray in Swahili
Yeye anahubiri mu Swahili.
because that's mother tongue to me.
Hiyo ni lugha ya mama kwangu.
And when I'm preaching in Swahili,
Wakati ninapohubiri Mswahili,
I always feel the Holy Spirit in me.
ninasikiaka nguvu za Roho Mtakatifu.
But when I preach in foreign language,
Wakati nikihubiri kwa lugha ya kigeni, oh, utanicheka kabisa.
oh man, you can laugh to me. Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Who is here tonight? Who is here?
Nani ko hapa?
Who is here?
Nani ko hapa?
Who is here?
Nani ko hapa?
Let me see you tonight.
Acha nikuone.
Let me see you. Who is here?
Acha nikuone kama uko hapa.
Who is here?
Kama uko hapa, acha nikuone.
Acha nikwambie kwamba mahali Roho alipo
Let me tell you, where there is a Holy Spirit, there is noise.
kuna kwa fujo. Kuna kwa fujo.
There is noise.
Ndio kwa maana katika maklabu, sababu music iko mingi, inakuwa fujo.
That's why in clubs, because music is a lot, there is noise.
Katika kanisa pia,
In the church as well, where there is a Holy Spirit, there is noise.
mahali Roho iko, fujo iko. Biblia inasema kwamba watu mitume wa Mungu wa Kristo walikuwa wamejificha kwenye nyumba
The Bible says, disciple of Jesus, they were hiding in the upper room with fear, because if they go out, they will stone them.
na uoga mingi sana, sababu wangelitoka nje na wangeliwatwanga majiwe. Wakajificha kwa woga.
They had the fearing, but the Bible says,
Lakini Biblia inasema wakati Roho aliposhuka,
when the Holy Spirit came down,
wakati Roho aliposhuka,
when the Holy Spirit came down,
hawakuangalia tena manguo wanavala,
they didn't check their clothes they were.
hawakuangalia kama wanasape.
They didn't check how they are smart.
Kulikuwa fujo ya ajabu
They were too much noise.
mpaka wakatoka nje
Until they go out,
wakasema eko ya.
they say, what's gonna happen, happen.
Wakasema, kila mtu akasema kwa lugha,
They said, and people speak in tongues.
kila mtu akasema kwa lugha.
Every person speak in tongues.
Watu wakasema hapa wanalewa hapa.
They say, these are drunk people.
Sikia nikwambie, ukiona ndani ya kanisa Mungu mtu angali anapiga makofi na ngali hivi anaikala
Let me tell you, if you see in the church, and someone's clapping hand and sitting down,
sana, tasimama naona gisi ana sape,
and when he will stand up, he look how she will look nice.
jua kwamba ule hayapokea Roho.
And that person never received the Holy Spirit.
Acha nikwambie, unaweza okoka na hauyapokea Roho Mtakatifu.
Let me tell you, you can be saved and never receive the Holy Spirit.
Mie niliokokaka mu 1999,
And I get saved in 1999.
lakini katika wokovu wangu
And in my salvation,
nilikuwa tunafanya maajabu vibaya sana,
I was doing wrong stuff.
sababu nilikuwa daktari,
Because I was a doctor,
nilikuwa natosha mamimba
I was doing abortions.
japo nilishaokoka.
Even though I was also already saved.
Kumbe unaweza ingia kanisani
That That means you may enter the church
na uko nafanya mabaya, hatutajua.
and you continue to do wrong, we don't know.
Kanisa langu alikujua vile niko nafanya,
My church didn't know what I was doing.
lakini nilikuwa napata pesa kupitosha mamimba.
I was receiving a lot of money because of abortions.
Lakini sikiliza nikwambie, kuna tofauti ya wokovu
Let me tell you, there is a difference in salvation and to receive the Holy Spirit.
na upokeo wa Roho. Unaweza okoka na unafanya miaka na huyapataka Roho Mtakatifu.
You may be received and you do many years without receiving the Holy Spirit.
Tangu 1999
Since 1999,
nilikuyapata Roho Mtakatifu mu 2005
I received the Holy Spirit in 2005
ndani ya nyumba yake.
in the Pastor Theo's house.
Ilikuwa kanyumba moja hivi tulijengaka,
It was a small house we built in a refugee camp.
kalikuwa kamayani,
It was for I don't know much.
kalikuwa kamajani majani tu. We fresh, eh?
Kanisaidia kutafsiri mama. Kuya nisaidie.
Hallelujah.
Karama ya mtu ampa nafasi.
Hallelujah. Hallelujah. Huyu ni Stella, si ndio?
Na mimi nipumzike.
Huyu ni Stella. Stella, first come and hug me. Hug me, mama. Hallelujah. Mimi ndio nilikomalisha huyu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kumbe unaweza pokea Roho.
You may receive the Spirit.
Wakati unapokea Roho, ndio maisha yanabadilikaka.
When you receive the Spirit, that's when your life is going to change.
Ndani ya nyumba yake ndio nilipokea Roho mu 2005, na tangu nimempokea
In his house, that's where I received the Holy Spirit in 2005. And ever since I received the Holy Spirit, he has never left me.
hajawahi toka ndani mwangu. Haleluya.
Amen.
Ule ule Roho nilipokea 2005
The same Spirit I received those years is the same Spirit why I'm here today.
ndio mwenye anatuma niko hapa, na ndio mwenye ananituma kwako.
Is the one who sent me to you.
Watu ya Winnipeg, niko hapa juu yenu, nimetumwa kwenu, na unatasikia leo vinanileta.
Winnipeg people, I'm here for you. I was sent to you. And you are going to listen to what is going to happen here.
Wangapi walikuwa hapa siku zilipita?
How many were here a few days ago?
Sunday, last Sunday.
Last Sunday.
Last Sunday haukukuwa papa. No, last Sunday ndio mimi nasema.
I'm talking about last Sunday.
Last Sunday.
Last Sunday.
Hallelujah. Wangapi sasa hawakukua?
How many were not here last Sunday?
Aha. Lakini unaweza kuwa haukukua last Sunday, lakini ukatufuata kwenye mtandao.
Maybe you wasn't here, but you followed us online.
Wangapi walitufuata kwenye mtandao?
How many followed us online?
Niko nataka nijue nitaanzia wapi.
I want to know where to start from.
Sababu kama naanzia katikati na haukukua, hautanielewa.
If I start from the middle, you were not here in the beginning, you won't understand.
Hallelujah.
Amen.
Nataka ufungue masikio yako leo.
I want you to open your ears today.
Kitu nitakwambia leo, saa zingine hautasikiaka tena.
What I'm going to tell you today, maybe you will never hear it again.
Saa zingine hautasikiaka tena.
Maybe you will never hear it again.
Na Mungu ana asante sababu ametuletea na watu wengine.
God has a reason why he brought other people here today.
Hallelujah.
Amen.
Tuko tunaongea juu ya nini?
We are talking about what?
Tunaongelea kuhusu destiny.
We are talking about destiny.
Tunaongelea kuhusu what is the secret behind your destiny.
Siri gani iko nyuma ya destiny yako?
Sababu tulisema hivi, kuzaliwa kwako
Because we said your birth,
iko ina destiny kaanzia. Hapana, kwanza tulianzia fasi moja hivi kwa sitasema.
we started somewhere I don't want to talk about.
Sitaki kusema tena pale.
I don't want to go back there.
Kwenye vita yako ilianziaka.
Where your battle started.
Wangapi wanakumbuka?
How many remember that one?
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna baba moja ambaye siko naona humu.
There is somebody I'm not seeing here.
Iko eh? Baba moja mwenye mimi nataka akuwe humu leo. Iko wapi?
There's someone I want him to be here today.
Oh, ubarikiwe papa. Njoo wewe.
Oh, he is here.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Tuko tunasema hivi, what is behind your destiny?
We are saying, kuna nini nyuma ya destin yako?
Kuna siri nyingi sana yenye inatuma hauendelee.
There is a lot of secrets that makes you not to go forward.
Sikiliza, tukasema hivi, haiko kukuja Winnipeg
Then listen. It's Not just coming to Winnipeg that you're blessed.
njo kubarikiwa. Haleluya.
Amen.
Haiko kuzaliwa Winnipeg
It's not just being born in Winnipeg.
njo kubarikiwa.
It means that you're blessed.
Tukasema hivi, kila mtu anapozaliwa,
We said everybody, when they are born,
kama mahali popote unazaliwa, Mungu ana shabaha kwa nini ulizaliwa pale.
wherever you are born, God have a reason why you was born in that particular place.
Kama ulizaliwa mzungu, Mungu ana shabaha kwa nini ulizaliwa mzungu.
If you was born white, God has a reason behind that.
Kama ulizaliwa mweusi, Mungu iko na shabaha kwa nini ulizaliwa mweusi.
If you was born black, God knows why you was born black.
Kama ulizaliwa ku village, Mungu ana shabaha kwa nini ulizaliwa ku village.
If you was born in the village, God has a reason why you was born there.
Sababu hasifanyike vitu just for nothing.
He doesn't do anything for no reason.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Njo kwenye sasa nataka niko napata mahali tutaanzia.
That I'm trying to look for where we are going to start from.
Hiyo siku tukasema, tukapana habari ya wana wa Israeli.
On that day, we spoke about the Israelites.
Tukaanza namna gani wana wa Israeli waliishia ndani ya jangwa.
We saw the way they ended up in the desert.
Lakini tukasema hivi, ilikuwa ni lack of obedience.
But we said, kwa sababu ya kutokutii.
Hallelujah.
Amen.
Ndio siri ya kwanza ambayo tulianzia hako.
That's the first secret that we talked about.
Wakati ambapo unazaliwa, wakati uko ndani ya destiny yako, tuliangalia safari mrefu sana.
When you are born, when you are following your destiny, we saw a long journey.
Tuliona namna gani Abrahamu mahali alizaliwa,
We saw the way Abraham was born.
lakini sababu Mungu alikuwa na shabaha juu yake,
Because God had a purpose.
tukaona namna gani alitravel kutoka Ur mpaka Israel.
We saw the way he traveled from Ur to Israel.
Abrahamu hakukuwa Muisraeli,
He wasn't an Israelite.
lakini Mungu akaenda mfanya Muisraeli.
But God made him to become an Israelite.
Nani ataniambia sijui kwa nini tulisema hapa? Mimi napenda tuhubiri pamoja, napenda tuhubiri pamoja.
We mentioned the reason. I always want to preach with everybody.
Sipende watu wasinzie.
I don't want people to sleep.
Mama, tukumbushe ilikuwa kwa nini Mungu alitosha Abrahamu Ur mpaka Israeli?
Remind us, Mama.
Kwa lengo gani?
Why did God take Abraham from Ur to Israel?
Kwa shabaha gani?
Israel.
Mama na sababu, twende mama. Très bien. Good job.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tulionyesha kwamba Abraham akazaliwa Ur.
We showed like Abraham, he was born in Ur.
Tukaonesha imani ya hawa watu ambao wanazunguruka Ur hapa.
The faith of people in Ur.
Tukaonesha imani ya Saudi Arabia.
And we showed the faith of people in Saudi Arabia.
Tukaonesha imani ya Bairanie.
And we showed the faith of people in Iran.
Tukaonesha imani ya Bairaki.
And those in Iraq.
Tukaonesha kwamba hiyo mahali ni watu panakuwa na imani kali sana.
And we showed that all those places, those people, they had a great faith.
Haleluya.
Amen.
Lakini Israeli ni watu ambao hawakukuwa na imani.
But the Israelites, they were people that did not have faith.
Njo kwa maana banaambia nani yule banaambia Yesu amezaliwa, yeye anakataa.
That's why they were said, Jesus is born, and they didn't believe it.
Banamwambia mwingine Yesu amefufuka, si hapana.
They told another one, Jesus has resurrected. They didn't believe it because they didn't have faith.
Sababu hawakukuwa na imani. Sasa Mungu akatosha Abrahamu huku
Now God took Abraham from there for this one reason.
kwa shabaha moja, sababu naye alikuwa na ile culture ya imani.
Because he had the same culture of faith.
Mungu akaenda muleta mpaka Israeli
God took him up to Israel
ili aende kuwa baba wa imani ya Waisraeli.
so that he can become the father of faith of Israelites.
Sitaongea pale sana.
I will not go deep into that.
Ya kwanza tukisema hivi, secret ya kwanza ya Abrahamu,
The first one is the first secret of Abraham.
alikuwa na obey.
He was obedient.
Yote ambayo Mungu anamwambia anasema yes papa.
Whatever the Lord told him, he was like, yes, I'm going to do it.
Yote ambayo Mungu anamwambia go ahead, yes papa.
If he said go, he said yes.
Ile ndio ilikuwa siri ya kwanza ya Abrahamu.
That was the first secret of Abraham.
Sitaenda pale sana juu tuliviongea kwa mingi.
I will not go deep into that.
Ya pili tukasema
The second one we said,
kitu ambacho kiliua wana wa Israeli mjangwa
what made the Israelites to die in the desert
na kitu ambacho Mungu ameniletea zaidi sana mu Hii budongo ya Winnipeg,
And the main reason why God sent me to Winnipeg,
katika mahali hapa
in this place,
kuna chuki katikati ya watu.
there is a lot of hatred among people.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kuna chuki inaendelea ndani ya makanisa,
There is a seed of hatred in churches.
kuna chuki inaendelea ndani ya mafamilia,
There is a seed of hatred in families.
kuna chuki inaendelea mahali pengi sana,
There is a lot of hatred.
na ile inatuma watu hawafikie destiny yao.
And it is stopping so many people from reaching to their destinies.
Sababu Mungu kukuleta hapa,
Because God to bring you here,
tunasema kwamba kulikuwa shaba ambayo alikutuma na kuleta,
we said that there is a reason why he brought you here.
na tukaongea kule mbele ya kwamba akakupitisha kwanza ndani ya mateso,
And we say that you went through suffering.
sababu ile mateso yenye ulizaliwa ndani ukaipita ndani, ilikuwa ili wakati unaposhuhudia wazaliwa wa hapa
Because of that suffering that you was born inside, you went through the suffering. It was when you're going to testify to those who were born here
waamini kutoka kwako, waamini Mungu wako.
so that they can believe through you, so that they can believe your God.
Lakini shida ni kwamba kuliko waamini Mungu wako,
But the problem is, instead of them believing your God,
chuki inaenda kuingilia nyie.
the hatred has come inside.
Wakati chuki inabaingilia,
When the hatred seed is born, there comes a problem.
shida inaenda ingia. Wakati Abrahamu anatoka Uru,
When Abraham left Ur
akaenda na mali yake yote mpaka Israeli.
and went with all his riches to Israel,
Lakini alipofika Israeli, mali kaisha, njale kaingia.
when he reached in Israel, everything finished and there was hunger.
Wakati njale naingia, Abrahamu akakuwa obligé kwenda lomba lomba Afrika.
When there was hunger, Abraham had to go to beg back in Africa.
Akaenda Afrika kulomba.
He went back to Africa to beg.
Haleluya.
Amen.
Sikia, Mungu abariki huyu mama.
Listen. May God bless this mom.
Huyu mama alifunuliwa kitu moja.
This mom. There is something that was revealed to her.
Aliona kwamba vya viko ndani mwangu ni vya mingi,
She saw that what is inside me is too much.
sasa hakuna gisi nivimalize.
And I can't finish it.
Akaenda kwa pastor,
And she went to pastor.
akamwambia pastor, mimi nataka seminere, seminar.
She said, I need a seminar.
Na ye mwenyewe amejitoa kunilipia ticket na kulipia mke wangu ticket ili turudie hapa kwa kufanya seminar.
Even herself, she have given herself to pay for his ticket, even my wife's ticket too, so that we can come back to Winnipeg. Amen.
Mungu ambariki.
May God bless her so much.
Haleluya.
Amen.
Kama utajiunga na yeye, utaenda kumkutanana na yeye.
If you may join her, you can just meet her in private.
Mkitaka mimi nirudi, nitarudi.
If you want me to come back, I'm going to come back.
Sababu ndio kazi Mungu alituitia.
Because that's what God called us to do.
Acha twende haraka.
Let us go.
Kwa nini chuki libaingilia watu ya Winnipeg?
Why did the seed of hatred come inside?
Sababu ni moja.
The reason is one.
Tulisema hivi katika Genese jana, Friday.
We said in Genesis, we spoke about that on Friday
Katika Genese 3:15
at 3:15, Genesis, we said
tukasema hivi, Mungu anaambia shetani,
God spoke to the devil and he said,
anamwambia hivi, nitatia uadui katikati yako na mwanamke.
I'm going to put enmity between you and the woman.
Sikiliza ile uadui sasa.
Listen to the enmity.
Ile adui usiwaze kwamba ni mapigano na manyoka, tutakuwa tunaua manyoka.
The enmity, it's not like we're going to physically kill the snakes.
Sikiliza, nyoka ni shetani,
Listen. The snake is represent the devil.
mwanamke ni nyinyi sasa,
And the woman, we are the seeds of the woman.
ni kanisa.
It's talking about the church.
Sikiliza, tangu kule anasema nitatia uadui.
Ever since God says, I'm going to put enmity.
Kumbe sikiliza, mahali ulipo, upende usipopenda, ujifanye mtakatifu
Listen, whatever you are, whether you like it or you don't like it, whether you pretend to be holy or you don't make yourself holy, you have a battle with the devil.
usipojifanya mtakatifu, uko na vita na shetani. Sababu ni yenye Mungu alifanya tangu awali.
It's because God created that since.
Sasa sikiliza, munaona kisi tulirukaruka hapa.
Listen. Did you see everybody jumping in this place?
Kale kajamaa ketu kiko wapi?
Where's our brother?
Brother, what's your name?
Mungu akubariki.
May God bless you.
Muragi si tulirukaruka.
We were all jumping.
Wakati uko na rukaruka, kuzimu kuna vita kubwa.
As you are jumping, in hell there is a battle.
Kuzimu kuna vita kubwa.
There is a big battle.
Bako wanasema nani huyu babu anatuchoma?
They are saying, who is doing this to us?
Sikiliza, nabo habakunyamanza.
Listen. They didn't keep quiet too.
Habakunyamanza.
They were not happy.
Nabo wanakuja wanaingia ndani ya kanisa.
They also come and join the church.
Wakati wanaingia ndani ya kanisa, banaleta chuki.
When they come to church, they bring a hatred.
Banaitia mwa huyu,
They put it inside this person, and it goes to the other one, and it affects the other one.
inaambukia huyu, inaambukia huyu. Kumbe Mungu anatuambia sasa.
Now God is speaking to us.
Twende sasa tusikilizane.
Let us listen.
Tusikilizane sasa. Sikiliza.
Listen.
Tuanze kwanza na Genesis 45 ama Kutoka 45 14 15.
We are going in the book of Genesis 45, 14 up to 15.
Hallelujah. Genesis Kutoka. I mean ku Mwanzo.
Genesis
Ule malikuwa tusomea tusome mbio haraka sana.
45,
Nani mwenye yuko kwa hii? Okay, ubarikiwe papa.
45.
Genesis 45 14 15. Just one.
Amen. Amen.
Aha. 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 Achia pale. Hallelujah.
Amen.
Nataka unifuate vizuri.
I want you to listen carefully.
Hii ni habari ya Joseph.
This is about Joseph.
Josefu, chuki inaenda kuamuka ndani ya wandugu zake.
Joseph, there was a lot of hatred among his brothers.
Wakati chuki inaamuka ndani ya wandugu zake, wanamuuzisha, wanataka wamuue.
When there was hatred, they sold him. They wanted to kill him.
Lakini baada ya miaka, Josefu anaenda aona hivi,
But after years, Joseph saw,
nikileta chuki ndani ya wandugu zangu na mimi,
if I also bring back the hatred, God is going to leave me.
Mungu ataniacha. Lakini akafanya nini?
But what did he do?
Wakati ndugu zake walikuja, Biblia ikasema kwamba akawakumbatia, akawakumbatia, ijapokuwa walimtafutaka kumuua.
When his brothers came to him, the Bible says he hugged them. He hugged them. Yet they wanted to kill him.
Sikiliza revelation iko hapa.
Listen to the revelation.
Hata kama mtu alitaka kukuua,
Even though someone tried to kill you,
hata kama mtu anabeba reputation yako vibaya,
even though someone destroyed your reputation,
hata kwamba akamate sura yako akutia buchi kumtandao,
even though they did whatever bad thing to you,
hauna right ya kumchukia.
you have no right to hate anybody.
Hauna right ya kumchukia.
You have no right to hate anybody.
Sababu gani?
For what reason?
Sababu gani?
For what reason?
1 Jean, John 1, First John 3:15.
First John 3:15.
Sikiliza sasa. Sikiliza sasa. Kwa nini hauna right ya kuchukia mtu?
Let's listen. Why you have no right to hate anybody?
Munisikilize watu ya Winnipeg.
Let us listen, people of Winnipeg.
Kama munataka Mungu awabariki mshinde watu walizaliwa hapa,
If you want to be blessed,
msikilize hii neno leo.
you have to listen to this word.
Sababu na hamtasikiaka tena.
Because you may never hear it again.
Hamtasikiaka tena.
You may never hear it again.
Mtu wa Kiingereza kwanza njoo aanze soma.
Let someone read for us in English Bible.
Kama kuna yule iko na Kiingereza. English Bible.
If there is,
Okay, go ahead. Oh, it's there. Okay, I need someone to read.
everyone who hates his brother is a murderer. And you know that no murderer has eternal life abiding in him.
Mlisikia? Okay, tusome sasa Kiswahili. Mama, hata iko kutablo mimi nataka wenje usome. Hey! Ngoya. Mimi nashuka hapa.
I'm going to come down for this reason.
Hii ni habari ya watu ya Winnipeg.
This is news for Winnipeg people.
Only for Winnipeg people benye baliingia humu leo.
Ni abantu tu ya Winnipeg who came here today.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Mama soma.
Amen.
Soma. Hey, aseme nini? Yeyote amchukiaye ndugu yake ni nani?
Everyone who hates his brother is a murderer.
Yeyote amchukiake ndugu yake ni nani?
Whoever hates his brother is a murderer.
Yeyote amchukiake ndugu yake ni nani?
Is a murderer.
Yeyote amchukiake mke wake ni nani?
Is a murderer.
Yeyote amchukiaye mume wake ni nani?
Is a murderer.
Yeyote amchukiaye mama yake ni nani?
Is a murderer.
Yeyote amchukiake ndugu wanayeishi pamoja ni nani?
Is a murderer.
Yeyote anayemchukia mwenye wanakaa kanisa moja ni nani?
Is a murderer.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndani ya Wakristo katika kanisa hakukwake mwenye na right.
Among the Christians in the church, we have no right.
Hakukwake mwenye na raison.
We have no right, or we are not justified.
Katika watu ambao wameokoka
Among Christians who are saved,
hamuna droit ya kwenda kuwajaji juu babakatie maneno.
we have no right to go to judges so that they can stand in a case.
Wakati unaenda kwa judge, unaacha le plus grand judge,
When you go to the judge, you left the bigger judge.
unamuacha, unaenda kwa small judges,
You left him behind. Now you go to the small judges.
wale ambao wanajaji kufuatana na sentiment na kufuatana na maandiko zao.
Those who judge according to their feelings and their writings.
Kumbe zile maandiko zilitoka fasi moja hivi kwa kupiganisha Wakristo, kisha na nyie tena njo kwa munaenda.
So those writings, they came from somewhere to fight the Christians. And you are going to the same place.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Mama achukiaye ndugu yake ni nani?
Whoever hates his brother is a murderer.
Sasa utabarikiwa namna gani?
How are you going to be blessed?
Je, uko nani?
Yet you are a murderer.
Uko nani? Uko nani?
Who are you? A murderer.
M23.
M23.
Allah. Basi naona exagere sasa.
Pastor is exceeding.
Hallelujah.
Amen.
There is no difference between you and M23.
Hakuna tofauti katikati yako na M23.
Wewe ambaye unachukia ndugu yako just kwa vitu vidogo vidogo tu.
If you hate your brother for small things,
Juu tunasikia bali kusema.
just because they spoke about you,
Wewe ule unaanza.
and you start, that lady
Ule mama amenipotezea reputation.
have spoiled my reputation.
Kama vile walai Mungu aishivyo, sitamsemesha mu maisha.
I swear to God, I'll never speak to them.
Uache, usimsemeshake.
Stop, don't talk to them again.
Sababu gani hautamsemeshaka? Juu uko muuaji.
Why are you not going to talk to them? Because you are a murderer.
Kumbe Mungu alileta mauaji Winnipeg.
God brought murderers to Winnipeg.
Akazania ameleta Wakristo.
He thought he brought our Christians.
Akazania ameleta watu ambao iko nabo shaba.
He thought they are people with purpose.
Kumbe ameleta ba M23.
Not knowing he's dealing with rebels.
Hallelujah.
Amen.
Siri ya pili, kama unapenda ubarikiwe mdunia,
The second secret, if you want to be blessed,
kama unapenda ubarikiwe Winnipeg,
if you want to be blessed in Winnipeg,
kama unapenda ubarikiwe mahali kokote ulipo,
if you want to be blessed wherever you are, because the Bible says,
sababu Biblia inasema mahali kote miguu yenu itakanyaga nitawapatia.
wherever you're going to stay, I'm going to give that place to you.
Watu wengi hawajui ndio kusema nini.
Many people, they don't know what it means.
Kwa nini ufike Winnipeg uendelee na kuishi mu manyumba za government?
Why should you come to Winnipeg and continue suffering?
Juu ya nini? Why? Why? Why?
Juu ya nini?
Tosha chuki ndani mwako.
Remove hatred inside your heart.
Tosha chuki ndani mwako.
Remove hatred inside your heart.
Hapa Winnipeg kuko conflict ya makanisa sana.
Here in Winnipeg, there are a lot of conflicts in churches.
Huyu anatoka tu mwa hii kanisa anakuwa tu rebel sasa wa kanisa.
You come out of this church, you become a rebel against another church.
Hii kanisa inakuchukia.
This church doesn't like me.
Mwenye anatoka kule na kuya mwa Papa Theo, ile kanisa inamchukia.
If you come here, the church is going to hate you. Why did you visit the other church?
Why? Why?
Juu ya nini?
Why?
Juu ya nini?
Hallelujah.
Amen.
Tosha chuki ndani mwako.
Remove hatred inside your heart.
Tosha chuki ndani mwako.
Remove hatred.
Hallelujah.
Amen.
Shida moja unayo yenye iko kwa sasa.
There is a problem that is there.
Mtandao
Social media.
imewasaidia kusaidia shetani.
It has helped us to help the devil.
Imesikia mtandao, Facebook, TikTok, sijue vile vyenu msijue, Instagram, imewasaidia ninyi
Social media, Facebook, TikTok, Instagram. It has helped us
kusaidia shetani kupiganisha kanisa.
to assist the devil so that to fight the church.
Juu ya nini?
Why?
Juu tuko na conflict na fulani,
Because you are having issues with someone.
mtu yeyote anamutia kumtandao,
Whoever posts that person
anamutukana kumtandao,
and someone insults this person, you too, you have issues with that person.
na wewe unamchukiaka. Wakati yoyote na weye unakamata hiyo post na wewe unairepost,
Anytime you get that post and you repost it or you share it, you are a fellow murderer.
uko muuaji. Mtu yeyote mwenye iko naona ile maposte za bapasteur
Whoever who is looking at the post of the pastors
wako nafanya ma sex tape kama njo wanaitaka njo vile vyenu,
and they are doing all bad stuff,
kisha na weye Mkristo, weye mtoto wa Mungu, na wewe unakamata hiyo hiyo meme post juu unapenda upate ma viewers mingi,
and you Christian, you as a child of God, you took the same post because you're looking for viewers and likes,
na wewe unaipost ili upate ma viewers.
and you post the same stuff so that you can gain lots of viewers.
Sikiliza nikwambie, shetani yeye iko na kupigia makofi, anasema huyu kabisa anastahili.
Listen, the devil is clapping for you. He's saying, this one is very good.
Sababu gani?
Why?
Kama mwenye alitia ile post iko na 5000 viewers
If someone who posted that stuff has like 5,000 viewers, and you have the same 5,000 viewers,
na wewe ye uko na 5000 viewers, wakati unakuwa unaiona itia kupost,
when you also repost the same thing,
banatoka ku 5000 be bataiona banakuwa 10,000.
you make it 10,000 viewers.
Kumbe samwa ni bongo.
Maybe it's not true.
Wakati yenye naona fanya hivyo,
When you do the same thing, you are a murderer.
uko muuaji. Munipige majiwe, msiponipiga munichukie, nitasema ukweli.
You may want to stone me or hate me, but I'm going to speak the truth.
Naenda ku point ya mwisho.
I'm going to the last page.
Juu leo mimi nataka nikuwe mfupi sana.
Today, I don't want to go far.
Hallelujah.
Amen.
Nataka kuwapatia secret ya mwisho
I want to give you the last secret
yenye inatuma watu ya Winnipeg hamuendelee.
that is stopping people of Winnipeg from going forward.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mimi nawapenda sana.
But I love you so much.
Muko watu ya ajabu.
You are amazing people.
Muko watu ya ajabu sana.
You are amazing.
Tunaenda soma
We are going to read in the book of Genesis.
ndani ya Genese. Mbele tusome ndani ya Genese.
Before we read,
Mungu anakia naambia Noah,
God spoke to Noah.
munisikilize hii revelation.
Let us listen to this revelation.
Na hiyo hamutasikiaka tena maisha yenu.
Maybe you may not never hear it again.
Hamutasikiaka tena.
You will not hear it again.
Mungu anaambia Noah,
God spoke to Noah
jenga ark.
to build an ark.
Wakati unajenga ark, funika yoyote.
When you build the ark, cover the entire ark.
Inafunikwa yote.
It's all covered.
Kisha anamwambia tie mlango.
And he said, put a door.
Lakini ile mlango mimi mwenyewe nitaifunga.
But I'm the only one who is going to close that door.
Msikilize hapa.
Let's listen carefully.
Mungu ana ile siku tulisomaka kwamba vyote ambavyo vilifanyikaka ilikuwa ni mafundisho ya kutufundisha sisi leo.
Whatever that was done, it is to teach us today.
Sasa hii arke leo inatufundisha nini?
And this ark, what are we learning from the ark?
Revelation gani Mungu anatupatia kupitia ark?
What revelation do we have behind the ark?
Sasa munisikilize vizuri.
Let us listen.
Ark inafunikwa yote.
The entire ark was covered.
Hakuna kamwangaza.
There was no light.
Hakuna kuangalia nje.
There was no looking outside.
Kisha Mungu anamwambia hivi: kamata ujenge kadirisha.
And the Lord spoke to him, put a window.
Kadirisha kamoya peke yake.
Only one window.
Na kale kadirisha kakuwe na kude moja peke yake.
And that window, let
Kude. Yaani hii tangu hapa mpaka hapa.
it be on that size.
Aha, hii ndio kude.
That's the size he's talking about.
Ndio kude, si ndio? Ni watu ya Faransa.
The corners.
Aha. Only one, kude moja peke yake.
Let it have like one corner.
Yaani aipime hivi,
Just measure it like that.
aipime hivi, aipime hivi, aipime hivi.
Measure it like that.
Kude moja peke yake. Kisha condition ya ile kadirisha.
And there was a condition.
Akatia yulu.
Let the window be on very top,
Hapana kumapembeni.
not the sides.
Munifuate vizuri.
Let's listen carefully.
Munifuate vizuri.
Let's listen carefully.
Mie sikukuya hapa kuwachekesha.
I didn't come here to make fun.
Nilikuja hapa kuwaletea revelation.
I came to bring a revelation.
Na mwenye ataisikia aisikie.
Whoever's going to listen, let them listen.
Kale kadirisha kakuwa juu.
And let the window be on the very top.
Kwa nini Mungu alimwambia akatie yulu?
Why the window should be on the very top?
Sasa tufuate.
Let us follow.
Tunataka fanya demonstration moja.
We are going to demonstrate something.
Baasha biko wapi?
Where our ushers?
Bakuye. Baasha biko wapi?
Ushers, where we?
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Muniletee muti. Ule kaka iko na muti moja nilimwona nayo. Lete muti. Aha, nipatie ile muti. Munisikilize. Munifuate bien.
We are going to demonstrate something.
Haleluya. Sasa kamata kiti moya mama. Mwingine yashe kwa wapi? Ngoja ngoja mama, bakia pale. Kamata kiti moya uitie pale. Pale pale tu kwenye huko. Good job. Sasa tufuatane.
Let's follow.
Acha tutumikishe hii. Vyote ni vyetu. Munifuate vizuri. Munifuate vizuri. Good. Aha, mama, we rudia, mimi nataka ule garsikiana ule. Sikia. Sasa tulizaliwaka kulikuwa ka jeu moja tulikuwa tunacheza.
When we were born, we used to play a game.
Sasa ile jeu wakati yenye Mungu alikuwa ananifunulia hivi,
And that game, when God was revealing this to me, then he brought this game back to me.
njoo wakati alinifunulia tena hii jeu. Unakumbuka jeu yenye ulikuwa unachezaka?
You remember the games you used to play?
Oh, kumbe vyote vinyi tunapitaka ndani Mungu anavifanyaka kwa shaba.
Everything we go through, God allows it for a reason.
Nani mwenye kwa âge yangu humu kwanza?
Who is my age mate?
Mwenye na alicheza kwa ile jeu?
Who played that game?
Eh? Hapana we pastor. Okay, acha tukamate Papa Benjamin. Benjamin kuya kwanza. Sikia. Mimi nataka hivi.
This is what I want.
Papa Benjamin akisucceed, mimi nataka mtu moya amupatie $40.
If he's going to succeed, I want someone to give him $40.
Akisucceed
If he succeeds in what he's going to do, I want someone to give him $40.
ampatie $40. Lakini usifuate game peke yake, ufuate njo byenye biko revelation yenye iko ndani.
Don't just follow the game. Follow the revelation inside the game.
Mimi nataka mtu wa kamera akuje hapa atufuatilie.
I want someone on camera to come and follow us up.
Sikia. Wakati tulikuwa watoto,
When we were young,
tulikuwa tunacheza jeu moya ya hivi.
we used to play a game.
Ya hivi, si ndio?
We would do that.
Mnaikumbuka? Mnaikumbuka? Aha. Benjamin unaijua? Très bien.
Sasa tuipatie Benjamin.
Are we going to give Papa Benjamin?
Bandugu, mtayarishe $40 kama mwenye iko nayo.
If you have $40, please prepare it.
Sikiliza. Benjamin anatoka Congo.
He's coming from Congo.
Akazaliwa Congo.
He was born in Congo.
Wakati anazaliwa Congo, lakini tulipata revelation ya, mnakumbuka?
When he was born in Congo, we received the revelation of,
Mnakumbuka? Hallelujah. Sister, show me your hands. Show me your hands. Hallelujah. Mnaona?
you see?
Okay, show me. Okay, what do you see? Huh? Oh, M, eh? Lines. Hallelujah.
Amen.
That means na yeye iko na destiny.
That means you also have a destiny.
Na destiny yake yote inaandikwa kwenye mikono yake.
And your destiny, it's written inside your palm.
Sister, what you see here, those lines, it is a book. But you don't know. Okay? It is a book and it has a very good meaning. But haukukua Sunday, hata virudilia tena.
You was not here on Sunday.
Sikiliza, sasa tunaenda mbili.
And now we are going.
Benjamin wakati anazaliwa.
When Benjamin was born,
Na mwenye hayaoa omo, mimi singepesha pata fanya Benjamin.
I need someone who is single.
Mwenye haya hapana, okay, kamata kamera. Moize hayaoa. Patia Moize njoo.
Let's use someone who is still single.
Sikiliza.
Listen.
Mungu anakamata mke mzuri, beautiful wife.
God and takes a beautiful wife
Anasema huyu mimi namdesign juu ya Moize.
and he said, this is designed for Moses.
Anakuya anaitia mu destiny yake.
And he puts this woman in his destiny.
Kila mtu anapozaliwa
Everybody, when you're born,
Mungu ameshaka tayarisha vyake vyote.
God prepared your entire life already.
Lakini watu bengi banakufa hawakuvifikiria.
And most of people die without reaching their true destiny.
Bengi banakufa hawakufikiria vyenye Mungu alibaandikiaka.
They die without reaching what was written for them.
Njoo siri mimi nataka kukuonesha kwa nini.
That's the secret. I'm going to show you why.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anakamata gari nzuri.
God prepares a nice car
Anasema hizi ni ya Moses.
and says this car belongs to Moses.
Mungu anakamata nyumba nzuri.
God takes a beautiful house and says this belongs to Moses.
Anasema hii ni ya Moses. Mungu anakamata vitu ya mzuri mzuri.
He takes good as sofas
Anakamata sema sababu ni mwana wangu, hapashwe sumbuka kwenye dunia.
because he is my child. He is not supposed to suffer.
Mimi namtayarishia kila kitu.
I'm going to prepare everything.
Ndio kwa maana na wewe wakati unazaa unaanza kaweka savings kwa mtoto wako.
That's why when you give birth, you start preparing stuff for your children.
Mungu naye aliweka savings kubwa sana
And God also made a preparation for you so that you may not suffer.
juu tusisumbuke ndani ya dunia, akatuwekea hayo mbele.
And he placed it in front of you.
Lakini kwa nini bamiga baifikirie?
But why don't you leave what was placed for you?
Munifuate sasa. Kwa nini?
Let us listen to why.
Kwa nini Mungu alitayarishaka saa zingine nyumba ya $1 million mu Winnipeg kwako,
Why God, He prepared a $1 million house for you in Winnipeg.
lakini unakuya kufa hukuifikiria?
But you die without getting the $1 million house.
Eske ni kosa ya shetani?
Is it because of the devil?
Eske ni kosa ya Mungu?
Is it because of God?
Sasa sikiliza,
Let us listen.
Moses anakuya, anafika hapa.
Moses is coming. Now he is here.
Wakati anafika hapa,
When he reaches here,
anapata kakazi kamoya hivi
he gets a small job.
kama kaku nani wazee
Maybe it's healthcare aid.
ama ya kutandika vitanda.
Maybe it's housekeeping.
Me Moses iko na destiny kubwa.
But yet Moses has a big destiny.
Moses anaanza maisha Winnipeg.
He starts living in Winnipeg.
Sikiliza, turi ya kwanza utaenda mara pili.
Listen, you are going to go two times.
Okay? Utaenda ya kwanza ufike kwa ile,
The first time, you are going to reach the basket.
tia hiyo chini, tosha hii kiti.
We're going to put it down.
Tosha kiti. Kwenda. Hapana, haujui je? Hapana, angalia, kumbe akuichezaka.
Not like that.
Shi kidole moya eh. Ehe.
You have to use one finger.
Ah, mo akuya. Okay, try.
Anashindwa papa kuya.
Who else?
Kuya.
We're going to use.
Mwenye ataweza, mimi na Benjamin ataweza.
We are looking for someone who is going to succeed.
Kuya papa. $40 kwanza inakupotea wewe.
$40 is waiting for you.
Inakupotea. Okay, huyu ataweza, huyu ni bandi huyu.
He can do it. I trust him.
Okay, go. Wende ufike kule. Gisi tunataka wende kabisa. Afike.
He didn't make it.
Patia pastor msaidie.
Let's try, Pastor.
Mungu akubariki pastor.
God bless you, Pastor.
Yo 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 yo. Ndiyo baba. Eh? Okay. Good job. Good job. Good job. Good job. Go ahead. Go ahead. Mumancourage, mumancourage. Yes. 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 Yeah. Mupige makofi.
He did it.
Kuya sasa, kuya.
Good job.
Kuya sasa, musikilize sasa.
Listen.
Musikilize, kuya tena.
Once more.
Sasa ulifika wakati ulikuwa unaangalia hivi.
You was looking up when you went.
Fika.
And you made it.
Sasa tunataka usiangalie yulu.
We don't want you to look up.
Angalia njo kwa hivi.
We want you to focus on the basket.
Uangalie njo hivi. Usiangalie yulu. Karanti itakuya.
$40 is coming.
Okay. Uangalie njo ile nani? Yeah. Oh, ya kwanza anashindwa.
One more chance.
Only two. Yes. Na two. Ya kwanza ile ishashindwa. Okay, go ahead. Uangalie tu ile kitunga pale. 1 2 3 go. Ah, unaangalia yulu, kwenda chini, kwenda. Go. Chini, angalia chini. Chini. Ah, uko unaangalia juu, uko unaangalia juu unashindwa. Hapana. Hapana, hauangalie, niko nakuona. Niko nakuona. Angalia njoo chini kabisa, macho yako niko naiona.
You have to look down.
Macho yako niko naiona. Look down. Uangalie njoo kule chini. Yes, uangalie njoo basket. Usiangalie muti. Usiangalie muti, angalia basket. Okay. Okay. Okay, angalia chini sasa. Chini sasa. Chini sasa uko naangalia. Usha Oh. Okay, hapana. Oh, anashinda. Hallelujah. Mupige makofi.
Amen. Woo!
Sikiliza.
Listen.
Sasa munisikilize.
Let's listen.
Munisikilize. Mungu anaambia Noa,
God spoke to Noah.
ufanye kadirisha kamoja peke yake, ukatie juu,
Only make one window and make sure it's on top.
fasi ingine kote kufungiwe.
Everywhere closed.
Kwa nini Mungu aliambia Noa?
Why did God give such instructions to Noah?
Ni sababu Noa angelikuwa na madirisha za kuangalia nje,
Because Noah, if he had windows to look outside,
angeliangalia ule rafiki yake mwe walikomalaka naye gisi kwa anaangamia mumai.
he would have seen his favorite friends dying in water.
Wakati anaona rafiki yake anaambia Mungu, hapana, ule hapana.
When he sees his friends, he said, God, I can't take it, my friends.
Hapana, hapana.
No, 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 no.
Kumbe Mungu anamwambia funga fasi yote, usiangalie pembeni, usiangalie huku na huku, angalia tu kaka kadirisha.
Then the Lord spoke to him. Close everywhere. Don't look outside. Don't look left or right. Just look at this window.
Kale kadirisha ndio katakupatia mpaka mwisho
That window, it will help you to go up to the last,
ya kujua kwamba gharika imeisha ama hapana.
so that you may know if the storm is over.
Wakale kadirisha ndio kenye utaonea ko ndege nitatuma.
That window is where I'm going to send the bird.
Haleluya.
Amen.
Watu wengi wakati wanafika Winnipeg, wakati wanafika Winnipeg hawakufocus ku Mungu.
Many people, when they come to Winnipeg, they forgot to focus on God.
Unasababu kufocus ku Mungu.
They forgot to focus on God.
Ndio kwa maana ya kwanza aliweza, ya pili anashindwa kuja kwanza.
That's why they made it the first time, but they failed the second time.
Anafika ni kwa kustruggle.
They They reach there through struggles.
Kumbe sisi kufikiria destiny yetu
For us to reach our destinies, we don't need to struggle.
hatupashe struggle, hatupashe sumbuka, sababu ni vyetu.
We don't need to suffer because they belong to us.
Kwa nini tunasumbuka?
Why do we struggle?
Ni sababu tumemwacha Mungu aliye juu,
Because we have forgotten about God.
tukaacha kufocus kwa huyu Mungu.
We didn't focus on God.
Tunaanza focus njo kubya dunia,
We started focusing on the earthly things.
tunaanza focus njo kubya dunia.
We started focusing on different things.
Kama unapataka ka $1000 par 2 weeks,
If you get your $1,000 in 2 weeks,
wewe unakuwa unaona kale kabisa na kana kupandisha mabega,
you feel like you are the great.
kana kupandisha wote mabega.
You feel like this is all.
Wengine wanaanza tembea hivi
Other people, they change even the way they walk. They walk in this style
juu tu ya ka 1500.
because of 1,500.
Nani mwenye komo mwenye anapataka $10,000 par mois
Who gets $10,000 a month?
juu ya ka $1000?
Because of 100, 1,000.
Una change mpaka na mwenendo wa kutembea,
You even changed your way of walking.
sababu mumeacha Mungu,
People, you have left God.
mumeingia katika mapolémiques za makanisa,
You have gone into different things in churches.
mumeingia ndani ya mapolémiques za masocial.
You are doing different things on social medias.
Juu tu ka $600 unakapataka ka batoto
Because of the $600 that you receive for the children, you decide to separate with your husband.
kanatuma unaacha bwana wako mwenye ulisumbuka naye miaka,
The one you suffered for years with.
munasumbuka muka,
You suffered in the camp.
munakula mamburunge. Munajua mburunge?
You ate all stuff.
Tulikuwa tunakulaka nini, macorns
We used to eat corns that have some ants.
zeziko hapo bilulu. Mama moja nikumbusha jina hayo jana kisi tulikuwa tunaitaka ase haricot viande.
There is a lady who reminded me. That's how they used to call it back then.
Jumu tuko tunapata maharagi iko hapo bilulu,
We used to receive beans that have those ants.
bumatumbu bwetu bukavimba, tukawaza tunanenepa,
And we were having big bellies,
kumbe ni vile bilulu vinavimba mtumbu.
not knowing that they were those ants that were doing that.
Unafika Winnipeg juu ya $600 kunapata ya mtoto, unasahau yote ulipita ndani,
But when God brought you to Winnipeg, because of $600 that you are getting, you forgot everything that you went through.
unasahau vyote.
You forgot.
Pengine bapapa banenda uwa babibi ba Afrika na wengine babibi babayuwe.
And other men, they go to marry back home, yet they have wives here.
Tunaonea tu ku Facebook ya mariage,
We just see the weddings on social media.
bibi anashituka hapa
Even the wife is surprised the husband is getting married.
juu tuko napata ka $1000 pare kama par 2 weeks.
Because of 110, 1,000 per month.
Bengine ba mama banaanza ambia baba nabo,
And some women, they start to tell their husbands,
ukuwe usipokuwa nitaishi.
"I don't care if you are there or you are not there, I will have to survive."
What is the willing of God to you?
Mapenzi ya Mungu kwako ni nini?
Eske Mungu alikuleta ndani ya ile mapolémiques?
Did God bring you here to go and be like that?
Eske njo vya Mungu alikuletea hapa?
Is that the reason why you're here?
Wakolosai 3:2.
Colossians
Mimi namalizia hapo.
3:2.
Wakolosai 3:2.
Colossians
Colossians 2 3 3 2.
3, 3:2.
Tusikie kisi nasema. Soma mama. Aseme nini? Oh wait. Mambo yaliyo wapi? Mambo yaliyo wapi?
Set your minds on things that are above.
Kitunga yetu ilikuwa wapi? Kitunga yetu ilikuwa wapi? Kitunga ilikuwa wapi?
Our basket was down.
Inasema tufikirie mambo ya wapi?
Set your minds on the things that are above.
Haleluya.
Amen.
Tusome Deuteronomy 6:12.
We are going to read the book of Deuteronomy 6:12.
Juzi tunamalizia hako.
6:12.
Tusikie. Tutasoma tu mbili pale na sitaeleza mingi sababu wewe umeshasikia kunishinda mie. Yes.
Amen.
Ah. Hey, wait. Soma polepole mama.
Let's go slowly.
Jihadhari.
Be careful.
Papa, ye, uko natia mu Kifaransa, mu Anglais? Oh, okay. Sawa. Sawa. Jihadhari.
Be careful.
Usije ukafanya nini?
Don't.
Tuendelee. Mwenye alikutowaka mukambi za Malawi, mukambi za nakukusio wapi, ile majina moya hivi, akakutoa, akakuchunga ndani. Bengine balilumiwaka na manyoka na wakakufia ndani. Bongo kweli?
Kweli.
Bengine bakalogewa mule mule na bakakufia ndani.
Other people died from there.
Bongo kweli? Bengine bakagonjea mule bwaki na bakakufia ndani.
People got sick and died in that place.
Bongo kweli? Lakini weye Mungu akakuchunga,
But you, God protected you.
akakulinda.
He protected you.
Aha. Aha. Tusome, tuendelee ingine. Ndiyo. Amen. Mungu akubariki.
Amen.
Umutumikie yeye, yeye.
Serve the Lord only. Only serve the Lord.
Ukitumikia Mungu yeye pekee,
If you only serve the Lord,
mahali ulipo, Mungu anakupatiaka budongo ya pale.
where you are, God gives you the place where you are.
Wakati Mungu anakupa budongo ya pale,
When God gives you the land,
unapata kila kitu yote yenye ulitayarishiwaka pale.
you get everything that was prepared for you in that place.
Deuteronome 8.
Deuteronomy 8.
Sikiliza sasa. Njoo kwa mimi naishia pale.
I'm ending from there.
8, 12, 14.
Deuteronomy 8, 12 up to 14.
Mungu akubariki papa, mimi nakuona humu. Ubarikiwe sana baba. Hey, leo ndapakala yasho ba mingi kweli. Ai. Deuteronome 8, 12, 14. Soma yote. Aha. Oh. Angalieni sasa wakati yenye mutakuwa Winnipeg, kwenye nilibaleta, mukule na mushibe, haina shida.
When you will be in Winnipeg, where I brought you, when you eat and you're full, it's okay.
Juu mnapata chakula ya bure,
Because there is a lot of food.
mnawapatia social ya bure.
There is also a social.
Ase lakini mutakapokula na kushiba, endelesha mama.
But after you eat and you're full,
Bengine sema munajenga na manyumba Afrika,
and you build beautiful houses, it's okay.
hakuna shida. Bengine wanauza manyumba hapa, hakuna shida.
And you buy houses here, it's okay.
Lakini nini? Na mnakaa mwa hii nchi,
And you are settled in that country.
mnakaa mwa hii siri.
And you settle in this city.
Aha. Ah. Wakati ile maproje zenye uko na wazia mkichwa yako zinafaidika.
When your projects come to pass,
Sababu humu mimi naona watu mingi biko na maproje za hatari sana.
people have big projects in this place.
Ni mzuri zaidi.
It's good.
Lakini na fedha, pesa zenye uko napata, uko napata pesa zenye kabisa unatumika unapata meago, haina shida.
And you get silver and gold.
Aha. Zitakapoongezeka
When they will multiply,
na vyote vyenye ulishapata hapa Winnipeg,
and everything that you have got here in Winnipeg,
wakati yenye biko vinaendelea,
when they will multiply,
mioyo zenu,
your hearts,
oh, mioyo zenu zisiwe na nini?
let your heart not be full of pride.
Zisiwe na nini? Kwa nini haukuachaka mwenzako saa yenye hamuyabarikiwa?
Why didn't you separate with your friend before you were blessed?
Why?
Juu ya nini?
Jua nini haungimwachia muka?
Why didn't you separate back then when you were still in the camp?
Sababu uko muuaji.
Because you're a murderer, is that the reason?
Juu ya nini?
Why?
Si ungemwachiaka kule.
You were supposed to separate there in the camp.
Ondelesha mama. Ah.
Haleluya!
Amen.
Tupigie mama makofi.
Let us clap for our mama here. Amen.
Sitasema tena mingi, mimi namaliza.
I'm not going to go further.
Lakini narudilia ka kitu kamoja.
I'm going to repeat one more thing.
Kama unajikuta huko muuaji,
If you have found yourself to be a murderer in any way,
katika njia yote ulipita ndani,
in all the ways you have been through,
benye balikuya nyuma hawatayua tena vile tunasema hapa.
those who came late, they will not understand what we are talking about.
Unataka upate baraka zako hapa mu Winnipeg,
If you want to be blessed in this city of Winnipeg,
sababu fasi kwenye unafikia hauyabarikiwa hata.
yeah, wherever you are, you are not yet blessed like God wants you.
Watu biko wanawaza sasa labda kuuza nyumba ndio kubarikiwa.
People think buying a house is the only blessing, or
Si ni madeni tu tunajitia kama.
it's just getting into
Njo kubarikiwa.
more depths.
Haiko njo kubarikiwa.
That's not what we consider as blessing.
Kama unataka unajikuta
If you find yourself,
na we ulikuwa muuaji somewhere,
you have been a murderer in any situation,
nataka tuombe pamoja mimi na wewe leo.
I want us all to pray together.
Tuombe pamoja mimi na wewe leo.
Let us pray together.
Tusimame.
Let's stand on our feet.
Lakini we kama unapenda tu, unajikuta na wewe ulikuwa involved
If you find yourself that you was anywhere involved,
na haukukuwa unajua kwamba kumbe Mungu yuko na kuona muuaji,
you didn't know that God is seeing you as a murderer.
lakini leo unataka Mungu akutoshe muuaji,
But today, you want God to remove the crime of murder on your life
Mungu akutoshe katika kambi ya Wakaini,
so that he can remove you from the camp of the rebels
akutie katika kambi ya Wabeli.
to put you in the camp of Abel.
Utakuya tuombe pamoja.
You are going to come so that we can pray together.
Na kama hauko muuaji, utaombea tu kukiti yako.
And if you are not a murderer, you can just stay there where you are.
Mimi nataka njo basuja.
I want to see the giants.
Basuja njo mimi nataka. Basuja.
Only the giants.
Bengine banajikuta wanasema
Those who have seen themselves and say,
na mie somewhere nilikuwa muuaji.
somewhere and somehow I was a murderer.
Kumbe njo haikukuwa njo willing ya Mungu hii.
That wasn't the will of God.
Muuaji tu njo mwana kuya.
Only murderers should come.
Sikia, muuaji hatuko tunasema vile vya vingine.
We are not talking about the kind of murder that the physical murder.
Tuko tunasema juu ya wale ambao walidevelop chuki ndani yao.
We are speaking about those people who developed hatred somehow.
Ukajikuta umechukia ndugu yako.
And you find yourself hating your neighbor.
Ukajikuta umechukia mwenye mnaishi naye.
Maybe you hate someone you are living with.
Ukajikuta umechukia labda watoto yako.
Maybe you hate your kids.
Ukajikuta umechukia labda mume wako.
Maybe you hate your husband.
Ukajikuta umechukia labda mke wako.
Maybe you hate your wife.
Tutawaombea.
We are going to pray.
Lakini mbele niwaombee.
And before I pray, let's move forward if you are there.
Karibu sana, karibu. Mbele tuombe.
Before we pray, before I call upon Pastor,
Mbele niite pasta tuwaombee. Tutafanya ingine nani moja. Unajua hii kitu tuko tunafanya hapa ni kitu ambacho Roho anafanya yeye mwenyewe.
what we are doing here, it's something that is led by the Spirit.
Sababu Mungu anataka kubarenouveler.
God would like to renew us.
Mungu anataka kurenouveler watu bamoya bamoya humu.
He would like to renew some people in this place.
Na usiwaze mimi siko nawaona.
And don't think I'm not seeing those people.
Mimi sijue mtu yeyote Winnipeg.
I don't know people much in Winnipeg.
Mimi najua tu benye tulitokaka nabo kambi moya na papa pastor hapa na familia yake.
I know people we came from the camp and here.
Lakini Roho wa Mungu kuna vitu kwa ananionyesha ndani ya mkutano.
But the Spirit of God is revealing a lot of things in the congregation.
Ndio kwa maana tuko tunafanya hii vitu.
And that's why we are doing what we are doing right now.
Sikiliza, tunataka hivi.
Listen, we are going to do this.
Kama ndani ya kanisa hili
If inside this church
kuna yeyote mwenye ulisikiaka unamchukia,
there is anyone that you by chance hated this person,
saa zingine hauko mtu mbaya,
maybe you are not a bad person.
tunataka tu ufanye kitu kimoya.
We just want you to do something.
Kama iko humu, uende tu muhagi, only that.
If that person is here, just give them a hug.
Uende tu muhagi.
Kama iko humu,
If the person is here,
kama iko humu, uende utoke tu kwenye huko polepole, Umutafute tu kwenye anasimama,
if the person is here, just leave where you are. Just look for them.
Umuhage tu na umwambie, "I'm sorry ndugu yangu."
Just hug them. Just say, "I'm sorry, my brother."
Ile ukifanya hiyo kitu
If you do that thing,
ni kitu moja ambacho kitatetemesha kuzimu yote.
And it's gonna shake the hell.
Kama iko humu.
If the person is here.
Na kama haiko, kamata phone yako.
And if it's not here, Take your phone.
Kila mtu akamate phone yake.
Let's get our phones.
Kila mtu akamate phone yake.
Take your cell phone.
Kama kuna yule mwenyewe ulijisikiaka na wewe kabisa ukasikia unamchukia mtu,
If there is anybody you felt that like hating them,
kamata phone,
just take your phone.
Andika message tu.
Just do a text.
Kama hauna namba yake, lomba yo pastor.
If you don't have their number, you can ask from pastor.
Kama hauna namba yake, lomba yo mama Michelle, saa zingine iko nayo.
Yeah, maybe ask the neighbor.
Wala lombe mama pastor. Andika tu message.
Just do a text.
Hii ni kitu moja ambacho hakijafanyikaka.
It's something that has never ever happened.
Lakini Roho anataka tukifanye.
But the Spirit wants us to do it.
Na najua ni kwa nini.
And there is a reason why.
Yeyote atafanya ile kitu leo,
Whoever is going to do that thing today,
muniite after 3 years.
Utaniita nyuma ya miaka 3.
After 3 years.
Nyuma ya miaka 3.
Utashuhudia mambo Mungu alikutendea.
You're going to have a testimony.
Haiko hata vya grave.
It's not that big.
It's not even, haiko hata vya grave sana.
It's not that big.
Ni juste tu kamata message, unaandika.
Just a small text. Just say, listen.
Sikiliza, Useme tu hivi. Kama ni brother muite brother, kama ndugu, ndugu, ndugu yangu,
If it is a brother or a sister or my brother,
mama yangu, papa, ninakuomba unisamehe.
my mother, my father, I apologize.
Sipendi niji explain
I don't want to explain a lot in whatever happened between us,
kubyenye bilipitikanaka, lakini naomba tu unisamehe baba.
But I am just asking for forgiveness.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nikwambie kitu kimoja.
I'm going to tell you something.
Roho Mtakatifu kunafanya kazi hapa.
The Spirit of God is working in this place.
Tangu nilikuyaka.
Where since I came,
Pastor kuna ushuhuda moya.
Pastor has a testimony.
Kuna mtu moya mwenyewe alimkoseaka miaka 3,
There's someone who wronged him years back, 3 years back, and he never sees the person again.
3 inapita, na akamupotea macho. Juzi tuko munyumba.
And recently, when we were in his place,
Juzi tuko na yeye tunaikala.
We were sitting,
Akasikia tu nani message kinaingia king king king.
And he received the message.
Message inasema nini?
What did the message say?
Pastor, papa, najua nilikukosea.
Pastor, Father, I know I wronged you.
Hata miaka ilipita mrefu,
Though it has been years,
lakini baba naomba unisamehe.
But I ask you to forgive me.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Roho wa Mungu anafanyaka kazi.
The Spirit of God works.
Wangapi washaandika message?
How many have written messages?
Naona watu uko wanaandika message.
I see people sending messages.
Kama uko na mtu yeyote
If you have someone
mwenye ulikoseaka hata miaka ilishakapita,
you wronged years, even though it has been years,
hata watu ya Afrika,
even though this person is not here in Winnipeg,
bali kulomba tu pesa na ukabachukiliaka tu ile.
They asked for money and you hated them for that.
Mungu anajua kwa nini analeta hii vitu.
God knows why he's doing this.
Bas, tunaenda omba Mungu.
We are going to pray.
Wangapi wametuma messages?
How many have sent messages?
Moja. Mungu akubariki.
May God bless you.
Wengine bangali wanaandika.
Others are still busy writing messages.
Aha. Hakuna shida, hakuna shida papa. Hilo nao ni ingine ufunuo. Ile nao ni ingine ufunuo.
That's another revelation.
Yeye anaona saa zingine alishasahau venye alikoseaka. Haiko sure.
Maybe he doesn't remember.
Lakini kwa kurenouveler alliance yake yeye na Mungu, anaenda andika message, anaitia ku statut yake.
But for renewing his alliance with God, he's gonna write a message and put it on his status.
Mungu akubariki papa.
May God bless you.
Hallelujah. Pastor, panda huku basi. Mupatie pastor microphone. Mungu akubariki Mama Stella.
Asante.
Ubarikiwe sana.
Haleluya. Haleluya. Watu wameandika, wameshamaliza.
Amen.
Sasa tunaenda kuomba.
We are going to pray.
Hapa mimi naona watu ine.
I see four people.
Sikiliza.
Listen.
Mie siyaendaka na mainjili za kuambia watu njoo vile mutoe, juu mfanye hivi, njoo vile mulete $600 juu mfanye hivi. Mungu wangu haikuwa vile.
I never go with the message telling people to give money. That is not my message.
Lakini kenye mimi nakupa, nataka kikuconnect na Mungu.
But what I'm giving to you, I want it to connect you to God.
Mama pasta, kamata nani? Microphone.
I want you to take a microphone
Tume nyimbo moja
to sing one song.
kisha baadaye tutawaombea.
Ulisema naposhindwa.
Ngoja mama, ngoja mama, kuna mtu kuna swali. Ndio.
Jeremy
Huyu mama anasema kama jogea mama, jogea hapa.
minus 6.
Anasema kuna mtu alimwambiaka na kuchukia sana. Na yeye akamrudishia na mie na kuchukia. Sasa yeye hapendi kuwa muuaji katika magharibi ya leo. Sawa? Tangu leo ile tu yenye anasema pale inamutosha katika kambi ya Bakaini na inamutia katika kambi ya Babeli.
Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Sema mkiswa mnani oh, hauna tena microphone. Tuko tuna mbili.
He sent someone a message saying like, I hate you.
Okay?
And that person replied back like, I hate you too.
Tulisema hivi, haijalishe ni mtu gani, haijalishe ni mzazi yako, haijalishe ni nani yako, haijalishe ni mtoto wa shangazi, haijalishe ni nani, yeyote mwenye anatoka damu,
It doesn't matter who is the person. It doesn't matter is your mother. It doesn't matter who is the person. It doesn't matter is your auntie church. It doesn't matter. Everybody who is bleeding,
kama kulikuwa something happened ukamchukiaka na hauya mulomba msamaha, njoo kwenye tuko sahihi, umwandikie message kama haiko humu.
if something happened before and you hurt the person, now you never even apologize, that's where we are now. Just send the message and say, I'm sorry.
Twende, aha, na nyingine swali.
Hallelujah.
Haleluya. Anasema yeye sasa kama watu ni wamingi sana wenye alichukiaka.
Hallelujah. Asante. If there are a lot, if there are a lot of persons that I wronged,
Oh, haleluya. Roho Mtakatifu anaanza kufanya kazi kweli.
Yeye anaweza fanya saa pastor alipana nini?
you can do as a pastor did, you just put on your status everybody
Unaandika tu kustatia.
Kama mabale watu bamoya biko humu,
that in. If there is anybody here,
usitoke humu na haukubahaga.
don't leave without hug them.
Kama habiko humu, andika message yako juu ni bamingi, si ya kunani kustati.
If they are not here, just write your message, put on your status.
Sababu Mungu anaangaliaka roho ya mwanadamu, roho inayovunjika ndio yenye anaangaliaka.
Because God always look your heart. The heart that is upon, that's the heart God look at. Hallelujah.
Kama kuna mwingine kuna swali, tunaenda. Roho Mtakatifu ndio anafanyaka kazi papa.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Twende sasa na nyimbo.
Ulisema naposhindwa. Hallelujah. Mungu amesema kama umeshindwa muite Mungu, anaweza.
Yes.
Hallelujah. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu.
Yes. Hivi uko mbele, ninakuomba kwanza utoke sasa katika hali ya kimwili, ingia ndani ya kiroho sasa.
Baba, ulisema
Anza ongea na Roho Mtakatifu mahali ulipo.
naposhindwa nikuite,
Yes.
hivi leo nakuita,
Kitabu cha uzima, uwaongezee kwenye kitabu cha uzima, sababu Baba uko mwema, uko mwema Baba, uwatie kwenye kitabu cha uzima tangu leo Baba. Yesu Kristo Mnazareti, acha neema na utukufu yako Baba iwatembelee tangu sasa. Neema na utukufu yako Baba, Roho wako wajogelee sasa tangu leo Bwana. Roho wako Baba tumika, watumikishe wale ambao walikuwa wanafanya kazi Baba, utie tena huduma ndani yao. Oh Yesu, Yesu Baba, nimeona huduma za watu wengi ziliinua, zilikuwa zinainuka kwa miaka ilipita, lakini wakati walifika zikaisifia Baba.
Yesu kiongozi mwema, moyo wangu niongoze nivuke salama.
Lakini tangu leo Bwana, ninakuomba tena uziamshe ndani yao, uziamshe Bwana kwa ile Baba wanafanya leo Bwana. Leo wametoka katika kambi ya Wakaini, wameingia katika kambi ya Waabeli Bwana.
Baba, ulisema
Uwatie Baba katika jina lako Yesu, uwatie katika kambi ya Waabeli, uwatie katika kambi ya Waabeli wale ambao Bwana unatarajia siku wafike mbinguni.
naposhindwa hivi leo nakuita nisikie.
Yesu Kristo, Yesu Kristo, ninakuomba Baba, ninakulilia Bwana, uwafanye tena watu wapya Baba, uwafanye watu wapya Jehova, uwafanye watu wapya Baba.
Leo
Yesu, wafanye watu wapya Mungu, uwafanye watu wapya Baba, katika jina la Yesu, uwafanye watu wapya Baba.
usiniache peke
O Mtakatifu wa rehema wako, rehema zako Bwana ziweze kufikia ndugu yangu, rehema zako Bwana ziwafikirie Baba.
Baba, ulisema
Oh Yesu, oh Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho wa Bwana, asante Roho wa miujiza, asante kwa kufanya kazi mahali hapa, asante kwa kufanya kazi mahali hapa.
naposhindwa nikuite. Hivi leo nakuita
Unastahili Bwana. Yesu le roi des rois, Bwana ya Mtakatifu, ninazunguruka katika mkutano yako Baba, nazunguruka katika mkutano yako Baba.
leo usiniache peke
Acha wajaze Roho Baba, uwajaze Roho Mtakatifu, uwajaze Roho wako tangu leo, waende watie katika neema yako, uandike Bwana ndani ya neema yako Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, uwatie Baba katika neema yako tena, uwatie katika neema yako Bwana, uwatie katika neema yako Bwana, uwatie katika neema yako Baba, wazunguruke na kamba ya umoja, wazungurushe na kamba ya umoja, wazungurushe na kamba ya upendo, wazungurushe na kamba ya upendo, katika jina la Yesu Kristo.
kweli ulisema naposhindwa hivi leo nakuita leo
Wewe uko mwema Bwana, uko mwema Bwana.
usiniache peke
Yesu uko mwema, uko mwema Bwana, uko mwema, uko mwema, tena uko mwema zaidi. Asante, karibu kwa maombi Baba.
Baba, asante kwa neno tumepata siku ya leo. Asante kwa ufunuo na ujumbe wote tumepata siku ya leo. Baba, asante kwa kutukubali. Asante kwa sababu umetusamehe dhambi na makosa zetu zote. Asante kwa sababu neno lako linasema atakayeficha dhambi zake mbele za uso wako hatafanyikiwa. Lakini sisi siku ya leo tumekubali udhaifu wote na tumesema asante kwa rehema yako. Uinuliwe upewe sifa. Asante kwa neno. Asante kwa mhubiri wetu wa siku ya leo. Asante kwa mgeni ambaye ametuletea hii ujumbe. Umubariki na umuzidishie na kazi aliyokuya na ujumbe huyu uzae matunda kwa uweza wa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Amen. Tunaweza kukaa. Amen. Tunamaliza ibada yetu siku ya leo. Asante sana kwa uvumilivu wenu. Amina. Nilikuwa na gift kwa ajili ya mtoto wangu wa imani da Aline, karibu kuya hapa na mume wako na mtumishi wa Mungu. Niko na gift ambayo niliwaandalia leo. Hii ni Biblia ya mzuri sana. Big print. Nzuri kabisa, mimi naipenda. Andika jina yangu, nilikuwa sijaifungua, ingali inanuka. Amen. Ninafurahi sana jinsi unaendelea ya Mungu, uendelee kusoma, uendelee kukomaa tena zaidi, na Mungu akupake tena mafuta sana. Jinsi niliwaambia, Nilimubatiza na mtu anakuwa na furaha sana kuona yule ambao ulibatiza anaendelea sana ndani ya kazi ya Mungu. Nina hii kitabu sana ambayo watu wengi hawayasoma, iko Pastoral Counseling. Iko kitabu ambayo nimeandika, iko plus academic na ina vitu sana kwa ajili ya wachungaji. Na hii kitabu ninampatia mchungaji, nawe iwe kado kwako. Tunafurahi sana, tunafurahi sana na tumebarikiwa sana katika ujumbe na gisi Pamasu mtameenda kazi, lakini umesikia kwamba utakuja tena. Najua akisema kitu anakitendaka, na tutajiunga na wengine, labda na sisi kanisa tunaweza kulipa tikia kurudia na wengine wakijitoa. Asante sana. Amina. Wataenda kesho,